God's grace, I am the leader of this nation, and it is incumbent on me to ask all of us to work together, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Leo tutafanya kazi ya ujenzi wa kanisa. Baadaye na kesho tutafanya kazi ya maendeleo ya hapa Samburu. Na nimefurahi sana kuungana na watu wa Samburu, kaunti hii, katika shughuli ya kuinua Samburu, na tutafanya hiyo kazi kwa pamoja. Mumesikia vile tumeambiwa Samburu hii pale 2013 tukiongozwa na rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tulitembea sana sehemu hii, na nikauliza rafiki yangu Uhuru, kwa sababu baba yake alikuwa hapa Maralal, nikamwambia ni makosa kwamba miaka 50 baada ya uhuru Maralal ile ilikuwa baba yako anaishi haijafikiwa na lami, na akatoa mwongozo, tukatengeneza hiyo barabara, sasa imefika Maralal. Unajua ilikuja ikakwama kidogo pale Kisima, alafu tukateremsha ikafika hapa Maralal. Sasa imepata changamoto kidogo hiyo barabara, vile askofu alivyosema, kuna potholes hapa na pale, na mimi naelewa hivyo, na I have already taken remedial measures. Usikuwe na wasiwasi askofu, maybe when you come back in another 6 months there will be no potholes. Tutakuwa tumenyorosha hiyo potholes. But Bishop, potholes is a small problem. Zamani kufika hapa ilikuwa masaa, almost a whole day. Nasikia ilikuwa hata karibu masiku. Lakini sasa tunamshukuru Mungu, mambo yanazidi na kuwa better than what we had. Na lakini mimi pia nataka niwaeleze ya kwamba mbali na kutengeneza hiyo barabara na tuitengeneze vizuri, barabara haikwami hapa Maralal, bado tuko na Baragoi, bado tuko na Wamba pande ile, si ndio? Na ndio nimeketi chini na viongozi wenu hawa na tumekubaliana na wao ya kwamba sasa imefika wakati ya kuanzisha hii barabara kutoka hapa Maralal kwenda mpaka Baragoi. Na kesho nitaanzisha sasa awamu ya kwanza kutoka hapa mpaka Morijo, tunaweka lami. Alafu nimetafuta pesa meanwhile, wakati natafuta pesa ya kuweka lami, nimetafuta pesa ya kutengeneza kutoka pale Morijo mpaka Baragoi, another 100 million ya kuhakikisha kwamba hiyo barabara inatembea vizuri, ikiningojea nikuje nimalizie. Vile vile kutoka hapa Kisima tumekubali ya kwamba hiyo barabara iende mpaka Wamba, lakini awamu ya kwanza ni kutoka hapo mpaka mahali inaitwa Seraduru ama inaitwa nini? Hapo. Alafu ile ingine ya kutoka hapo mpaka Wamba nitatengeneza vizuri, nimeweka milioni 60 kuhakikisha kwamba inapitika wakati nikipanga pesa ya kumaliza hiyo section. Tunaelewana? Pia Samburu town hii yenu hii pia nimetafuta milioni 500 ya kutengeneza lami za hapa town, ndio ikae kama city, City ndogo ya hapa Maralal, si ndio? So we are planning so that we can improve the infrastructure around the city. Mimi vile vile nimekujia mambo yenu ya maji. Mnajua tulijenga damu kubwa pale Yamo. Sasa tumetafuta mifereji.
Mapenzi ya Mungu, nataka mwaka ujao hiyo maji iwe imesambazwa hapa town yenu, ndio ikae tena.